Jamani, niseme nisiseme? Pigia Yesu Kristo makofi. Na ulipokuja huku sasa, kwa sababu ni nchi ya uhuru, nilikuwa naambiwa freedom land. Freedom country. Freedom country huku. Kuna vituko vya kila aina. Mimi najionea mambo huku, nitaenda nikasimulie. Huko kule, nitaenda kusimulia. Ya ajabu. Mtu mzima anavaa sketi ya mwanae. Inaishia hapa hivi. Mama mtu mzima. Haya ndio maajabu. Kule kwetu haya matukio yanafanyika labda usiku, uende kwenye yale lakini mchana kweupe barabarani unamkuta mama mtu mzima kavaa hapa. Umeingia nchi ya wenyewe. Ninaona maajabu. Watoto wadogo, mabinti. Hapa. Mwingine imechanwa mpaka akitembea mguu hivi unatoka wote nje. Na wewe naye unakwepa kwepa kanisa. Kazi kutoa udende tuko barabarani, unaona mtoto wako. Si kanisa na yenyewe hutaki. Kanisani huko mguu pande mguu sawa. Sasa watakuacha hao. Yesu wangu, saidia watu wako. Shida. Yaani huko ndio nimekuja mwisho wa dunia huko. Tunaishi mwisho wa dunia. Yaani tunapita na gari, huyu jamaa anaendesha gari na kuwa naangalia hivi najikausha. Nakasema nikimwambia huyu jamaa, sasa leo mchungaji naye bwana. Kila mara nakuwa nataka nimshtue, hivi haya yanaruhusiwa huku? Nakumbuka ameniambia hii ni nchi ya uhuru. Acha mimi nirudi nyumbani. Hapana. Ila ninashukuru mfumo wa kanisa letu la Restoration ni mzuri, angalau wanawake wamewekewa nidhamu ya kuvaa. Wanakuwa tofauti na wanawake wengine. Sio bana vizuri? Wapigieni makofi wanawake wa kanisa. Ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Sisi pale akivaa hivyo mchana hivi pale kwetu ni mjini Buhongwa pale.
Yamenishinda mwenyewe, yambie Baba nakusikia. Oh, unasema nini? Unasema nini Yesu wangu?